Na gari yenu mkiwa mko nondo, nilikuwa na status ukiposti, ulikuwa una furaha, lakini tayari klabu ya Yanga wamerudi kwenye kilele chao cha ubora, kilele cha msimamo, goli 10 mechi 2. Hii ni historia peke yake. Kwa umri wangu mimi sikumbuki ni lini mechi mbili mtu alikula 10 mechi mbili namna hii. Nataka uniambie umeiona Yanga, nini kimekuwa special kwa Yanga msimu huu?
Special kwangu ni usajili uliofanyika. Tukiangalia kwenye backline tumezidi kuwa imara. Tukija kwenye wing line ndo kabisa tunaogopeka, pale katikati ndo kabisa jamani. Alafu tunashindwa sisi mashabiki kuelewa. Wachezaji wakae kikao wamalize tofauti na nafasi ya forward. Yaani wachezaji waseme ni nani anahitaji kuwa striker. Wanatuchanganya, tunashindwa kusema. Mimi nikiuliza sasa hivi striker wa timu yako ni nani sijui. Naweza nikamtaja Dickson Job kumbe beki. Kwa sababu gani? Kila mchezaji amekuwa na uwezo wa kuscore goal. Kila mchezaji amekuwa na matamanio ya nyavu. Kwa upande wangu nitoe tu shukrani kwa viongozi wetu na kwa wachezaji kuamua kuipambania nembo ya Yanga. Sina cha kusema zaidi.
Watu wengi walikuwa wanapata wasiwasi. Mimi nilikuwa ni sehemu ya hao watu. Kuona top scorer kama Fiston Kalala Mayele, Nasreddine Nabi na coach na benchi lake la ufundi lote. Nikaa nasema Yanga itaanzaje? Lakini kwa huu mtiti nataka tuseme watu waliokuwa wana wasiwasi, watu waliokuwa na wasiwasi na Yanga yao inabidi sasa waanze kutembea kifua mbele kama kuna ngome mgongo.
Nikukumbushe, Yanga iliyowahi kuteseka ni Yanga ya Zahera peke yake.
Nikumbushe mama yake
Kipindi Zahera ameondoka na baadhi ya wachezaji waliondoka kama Makambo, tuliteseka sana. Yanga mabakuli ile tuliteseka. Yanga ya Nabi, baada ya Nabi na benchi la ufundi kuondoka na Mayele, sikuwa na wasiwasi.
kabisa.
Sikuwa na wasiwasi. Katika squad nzima ukiangalia mchezaji alioondoka ambaye bado alikuwa anahitajika na kikosi ni Mayele peke yake. The rest wamebaki. Kwa nini niogope? Nikaamini benchi la ufundi linalokuja ni bora zaidi ya lile liloondoka. Na nilishawahi kuambia watu kama sio Manara TV basi ilikuwa ni Ayoma. Niliwaambia Yanga msimu unaokuja ni tishio kuliko Yanga iliyopita. Yanga hii ya Gamondi huwezi kumkaba mtu. Ila Yanga ya Nabi ulikuwa ukishamshikilia Aucho, ukamshikilia na Mayele, hatuwezi kufurukuta. Nitume tu salamu kwa watani wangu.
Tuma
Wanakimbilia siku hizi hawaposti Instagram, wanakimbilia Twitter. Oh, Yanga wanakutana na vibonde na leo watujibu JKT ya NBC ambao ni mabingwa championship. Je, walikuwa ni wabovu?
ili swali la kwao watani.
Wajibu wao, wakae kabineti nzima, watani wengine na wengine na wengine, watujibu JKT ni wabovu. Kabla ya kumaliza, kwanza niwape kongole JKT.
Wapi kongole?
JKT dakika 30 za mwanzo tusijisifie kwa sababu tumeshinda, na sisi tuwape hongera kwao. JKT kipindi cha mwanzo walitukamata, walionyesha mpira, walijaribu kupress, wakajaribu kufika, ila ilikuwa ni ngumu kufungua password. Yanga hii haitumii password ya Infinix. Yanga hii inatumia HiCloud. Na HiCloud hii sio simu used za Dubai, ni unbox. Sio, unanielewa?
Nakuelewa uzuri.
HiCloud hii sio used ya Dubai, ni bado ni brand new. Wasijaribu kututoa kwa kutumia password za Infinix. Wajipange.
Kwa hiyo mimi sikuachi. Mimi nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali ondoka nalo na unipatie elimu kidogo. Mtu akakuuliza kwenye ndoto, mapungufu ya Yanga ni yapi?
Sijaona mapungufu yoyote. Yanga hii sijaona mapungufu yoyote kiukweli, kwa sababu kama nikiangalia kuanzia ngao ya jamii, wapinzani wenyewe walienjoy soka. Wenyewe wanasema Yanga imecheza mpira, lakini je, wamechukua kombe? Wanakimbilia kwenye nini? Kwenye kombe. Tukaja kwenye game ya Asas wakaenjoy pia soka. Tukawaleta KMC taratibu yani. Yaani sijaona mapungufu kikweli. Hata isiwe ndoto, yani mtu aje live aniulize, sijaona mapungufu. Alafu nyingine, kocha nasikia alisema ndani kabisa changing room, bora yule namba 6 aliibiwa airport kwa sababu hakuwa na namba.
Fabregas, ngoma ni bora alivyoibiwa na watani. Hapa singecheza.
Wanamuita MT eh?
MTA.
Hawana tofauti na Masau Bwire kusema KK.
Kwa hiyo ngoma hii haiwezi kucheza timu hii.
Ngoma hana namba ndani ya Yanga. Namba ipi bro? Kama ni namba basi atakuwa na namba mazoezini, lakini sio kwenye kikosi. Namba hana. Hii Yanga ya moto babu. Aha. Tutakufa na kisukari.
Bwana huyu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.